Uhali gani mwanamichezo, ni wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Liverpool wanafikiria kumnunua nyota wa Leeds United Archie Gray msimu huu wa joto. Kulingana na ripoti, Leeds walipata mshtuko wa moyo katika uwanja wa Wembley Jumapili walipopoteza 1-0 dhidi ya Southampton na kukosa kupanda tena ligi ya Premier licha ya kumaliza msimu katika nafasi ya tatu na kukusanya pointi 90. Kutokana na kukosa nafasi ya kupandishwa daraja, inaaminika kuwa wazungu watalazimika kuuza wachezaji kadhaa msimu huu wa joto, huku Gray na winga Crysencio Summerville ndio wanaotarajiwa kuondoka. Gray alikuwa mchezaji bora kwa upande wa Daniel Farke msimu uliopita na alitajwa kama mchezaji chipukizi wa msimu wa ubingwa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 ni kiungo, lakini pia anaweza kucheza beki wa kulia na alifunga bao lake la kwanza akiwa na vijana wa chini ya miaka 21 wa England mapema mwaka huu. Gray, bidhaa ya akademia ya Leeds, alicheza mara 52 katika mashindano yote msimu uliopita na 44 kati ya hizo alikuja kwenye ubingwa. HITC inaripoti kwamba Liverpool pamoja na vilabu vingine vya Premier, Arsenal, Manchester United na Manchester City wote wanavutiwa na kijana huyo ambaye anatazamiwa kama mmoja wa vijana wanaotarajiwa katika soka la Uingereza. Gray alitia saini mkataba mpya mwezi Januari tu ambao unaweza kudumu hadi mwaka 2028, lakini licha ya kwamba nia hiyo ni kubwa kwa chipukizi huyo, ripoti ikiongeza kwa wababe wa Ujerumani Bayern Munich pia wanafikiria kumnunua nyota huyo wa Leeds. Vilabu kutoka Saudi Arabia vimekataa kufikia bei ya Manchester United ya pauni milioni 30 kwa ajili ya kiungo Casemiro kulingana na ripoti. Casemiro amemaliza msimu wake wa pili Old Trafford kufuatia uhamisho wake wa pesa nyingi kutoka Real Madrid mnamo mwaka 2022. Brazil huyo amevumilia kampeni ngumu na kiwango chake hakijafikia kiwango cha juu katika msimu wake wa kwanza, na United sasa wanaripotiwa kuwa tayari kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32. Vilabu vya Saudia havijajiandaa kukutana na Casemiro kuuliza bei. Imeripotiwa kuwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil anatarajiwa kufika zaidi kwenye ligi kuu la soka la Saudia iwapo ataachana na Red Devils msimu huu wa joto. Kulingana na Goal Brazil, United wanaaminika kuweka bei ya pauni milioni 30 kwa kiungo huyo wa zamani wa Real Madrid. Ripoti hiyo inaongeza kuwa Al Nassr ya Cristiano Ronaldo, Al Ahly na Al Qadisiyah iliyopandishwa hivi karibuni wote wameonyesha nia yao kwa Casemiro. Jumamosi iliyopita ilikuwa ni siku nyingine ya kichawi katika historia tajiri ya Man United, huku mashetani wekundu wakishinda Manchester City na kutoa taji lao la 13 la FA kwenye uwanja wa Wembley. Kuelekea mwisho wa msimu wa soka la Uingereza, ripoti kutoka The Guardian ilitawala mazungumzo kuhusu fainali ya kombe hilo. Ilisema bila kujali matokeo dhidi ya mabingwa hawa Premier League, Man United itamfukuza Erik ten Hag mwishoni mwa kampeni. Msimu wa mwaka 2023-24 umekuwa mgumu sana kwa Man United, kwani walimaliza katika nafasi ya 8 kwenye ligi ya Premier, umaliziaji wao wa chini kabisa katika ligi kuu Uingereza. Muhula huu pia ulishuhudiwa United ikipokea kichapo cha 14 kwenye ligi kwa muhula mmoja, ambacho ni cha juu zaidi tangu kurekodi mechi 16 wakati wa kampeni za Sir Alex Ferguson. Wakiwa mbali na ligi kuu ya Uingereza, klabu ya Manchester United ilitupwa nje ya ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi na kumalizia mkiani kwa kundi lao. Katika wiki za hivi karibuni, mameneja kadhaa wamekuwa wakihusishwa na kiti moto katika Manchester United, ambayo bila shaka ni kazi ngumu zaidi katika soka la Uingereza. Thomas Tuchel, Thomas Frank na Gareth Southgate wamekuwa wagombea wa muda mrefu wakizingatiwa, wakati Kieran McKenna, Roberto De Zerbi na Mauricio Pochettino hivi karibuni wameingia kwenye orodha ya klabu ya Manchester. Iwapo Ineos wanahisi wanaweza kumdhibiti na kumpa kile anachotaka, Tuchel ndiye mtu ambaye miamba wa ligi ya Premier wanapaswa kumteua. Kocha huyo wa Ujerumani ni mtaalamu wa hali ya juu na ana tabia thabiti ya kuwadhibiti baadhi ya husika katika chumba cha kubadilisha nguo cha United ambao hawana ari na juhudi. Hata hivyo, kocha huyo wa zamani wa Chelsea ana mwelekeo na kutoelewana na bodi katika vilabu vingi ambavyo amewahi kuwa, ndio maana anapatikana baada ya kuachwa na Bayern Munich. Tuchel anaaminika kutaka nafasi ya meneja huko Old Trafford na kuna chaguzi mbaya zaidi kuliko mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 50.
Ni hayo tu kwa sasa katika awamu hii ya tetesi za uhamisho. Tukutane awamu nyingine. Mimi mtabiri wa soka Twalha Ratib.